Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa kuwa jalsa kama hii ni jalsa ya kuelezana mambo ambayo kwamba yana umuhimu kielimu, na mimi nimechagua kuelezea masala kama haya ambao wengi hukosea katika masala kama haya. Labda nianze kueleza namna hii ni nini hukumu ya mwanamke aliolewa na hajamaliza eda, au kwa lugha fasaha hukumu ya ndoa iliyofungwa ndani ya eda. Uislamu uliweka eda kwa malengo ambao kwamba tofauti tofauti, mingine yamejulikana, mingine hayajajulikana. Na alomwamini Mwenyezi Mungu atakiwa, maadamu Mwenyezi Mungu kasema Ramadhani funga, Ramadhani funga, siwe na haja kujua nikifunga napata nini, nikifunga kuna faida gani, nikifunga nanufaika na kitu gani. Wewe si umeamini, kakwambia funga funga. Na hii ndio kawaida, mtu akiamrishwa na ampendaye huwa hana haja kusema, anasema nana kashanambia, mi nenda tu, madamu yeye kasema. Sasa Mwenyezi Mungu ameshasema funga funga. Si ubaya kutaka kujua kuna hikma gani, si ubaya, lakini isiwe ndio wewe hufanyi jambo mpaka ujue. Isiwe wewe hufanyi jambo mpaka mwanzo ujue kwa nini, kwa nini, itakufikisha mahala hutofanya lolote. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoharamisha zinaa alituwekea ndoa, na kwa kuwa dini ya Uislamu, zile simu zilizowekwa kwenye speaker zitaleta matatizo sana. Kwa kuwa dini ya Uislamu ni dini yaangalia maslahi ya mwanadamu, haikuja ikatuwekea pingu za maisha, ikatuwekea fa imsakum bima'rufin au tasrihun biihsan. Mumeona kwamba mumefikia malengo ya ndoa, endeleani. Hamukukuta kuna malengo ya ndoa, usiseme sasa hakuna tena kuachana, waishi na mwenzako kwa kukosea budi. Hakuna katika Uislamu namna hiyo, kwamba mkisha kuingia ni pingu za maisha. Umeona kwamba hapa hakuna tena maisha. Maana hakuna jambo zito kwa mwanadamu kama kuishi na usompenda. Afadhali kuishi jela kuliko kuishi na usompenda. Sasa tukaekewa, baada ya kuwa nyinyi mmefunga ndoa, mkiona hakuna malengo, mumeruhusiwa kuachana. Tukaambiwa at-talaqu marratani, jaribu mara ya kwanza ikiwa ni suluhisho, ikiwa waona kwamba kumuacha atarekebishika, muache. Lakini jaribu na wajaribu watakao kujaribu, hasa huenda. Lakini ikiwa wewe umemaliza kukaa na yeye, umeita wazazi, mumeita wazee, mumeita familia, hataki hataki, au wewe hutaki hutaki, mukapewa nafasi, muache mara kwanza. Ule ukimwacha, kuna muda umepewa, ni nafasi ya kuangalia wewe Utarekebishika kama ilikuwa tatizo ni lako, au ni yeye atarekebishika ikiwa tatizo ni lake. Kukawekwa muda waloachana, kwa kuwa wanawake huweko ni aina tatu, hakuna ya nne. Ima ni mwanamke anaopata hedhi, au ni mwanamke haingii tena kwenye hedhi, ima bado ni mdogo au kashapita miaka ya hedhi. Huyu ni wa pili. Watatu ni mwenye mimba, hakuna wanne. Mwanamke hakuna ima atakuwa yuwapata hedhi ana namna yake, au hapati hedhi kwa kuwa ni mdogo, au kwa kuwa kapita muda, au kimaumbile Mungu amemuumba yeye asili yake hapati hedhi. Huyu ni wa pili. Watatu ni mwenye mimba. Kukawekwa muda maalumu, anayepata hedhi ni hedhi tatu, si miezi. Jamanini, tusende tu, musishike zile sinema zinaorekodiwa. Ukamwona mtu kakaa kama shekhe, mtu amekuja kumuuliza nimeachana na mke wangu, sasa mfanye nini? Kaa miezi mitatu. Alokuambia miezi mitatu, thalathatu quru, Mwenyezi Mungu asema tahara tatu. Masala ya kuwa wanazuoni wametofautiana katika kilma cha quru, ni tahara au ni hedhi, haya masala mbali, lakini huji tu moja kwa moja kwa mwanamke anayepata damu yake ya hedhi ya kila mwezi umwambie kaa miezi mitatu, umemdhulumu. Kwa nini? Na kwa nini umemdhulumu? Wanawake wanaopata hedhi, kuna wanaopata hedhi kila mwezi siku moja, kuna wanaopata hedhi kwa mwezi mara, kwa sababu sisi twajua kwamba aqallul hedhi yaumun, uchache wa mwanamke kuwa aweza apate hedhi kwamba ni siku kidogo ni masaa 24, ndo yaumun wa laila. Hedhi isiyofika masaa 24 haiwezi kuitwa ni hedhi. Na ghalibu, na mara nyingi wanawake katika kupata hedhi huwa ni waghalibuhu sittun au sab'un, ima ni siku sita au siku saba. Wa aktharuhu 15 yauman, mwanamke akipata hedhi siku nyingi ni siku 15. Ikizidi siku 15 lazima aswali, lazima afunge, na mume ikiwaweza kumuingilia shauri yake, ruhusa ameruhusiwa. Ni wewe tena, gari yako iwe na four wheel au isiwe, hapo utajipanga wewe. Lakini mwanamke akikwambia leo nimepata hedhi, we hisabu, asikudanganye. Leo tarehe ngapi? Moja. Ikifika tarehe 15, baada ikiingia 16, bibi vipi? Bado niko kwenye hedhi. Mwambie kama niko mwezini, mwambie tutatuma Apollo. Si ndio kazi yake ya kwenda mwezini? Si kuna ndege zile za kwenda mwezini? Jamanini, si masala ya kuchekeshana, ni masala ya sharia, lazima tuelewe. Kadhalika ni juu yake yeye mwanamke, ikifika mwezi 16 bado anaona damu, ni lazima aswali. Ataswali vipi? Atatawadha kama anaotawadha mtu. Mwanzo atajitwahirisha kwamba yeye ametwahirika na hedhi. Mimi nimetwahirika vipi na hedhi na damu yatoka? Tutakwambia in abara al-akthara wastadama famustahadhatun hawat aksama. Mwenyezi bado atuambia ikisha kupita siku 15 na ikafuza ikaendelea, famustahadha, huyo ni mwanamke anaitwa mwanamke mwenye damu ya istihadha. Istihadha ni damu ya ugonjwa. Kwa hiyo atajitwahirisha baada ya siku 15, aoge kama kwamba yeye hana hedhi na damu yatoka, yeye hana hedhi. Wakati ataka kuswali atatawadha, atatumia vile vitu wanavyotumia wakati wa hedhi, lakini atakwenda kuswali kama kawaida. Sasa tukisema mwanamke hedhi yake ni siku moja tu, na mwanamke yatakiwa akae eda tahara ngapi? Tatu. Au tuseme hedhi ngapi? Tatu.
Nataka muwe na mimi makini hapa. Kama kuna watu wamesoma hisabu, nitafurahi wanisaidie katika hisabu. Si maana sijui, lakini kwamba nikitaja na wao wametaja. Kuweni na mimi. Tukisema hedhi, uchache wa hedhi ni siku, na wako wanawake wanapata hedhi siku moja tu. Ikiwa hedhi uchache wake ni siku moja, ikiwa kawaida yake ni siku 6 au siku 7, ikiwa wingi wake ni siku 15. Sasa baina ya hedhi mpaka apate tena hedhi, iwe hii ni hedhi na hii ni hedhi nyingine, ni lazima kupatikane aqallu tuhri baina alhaidhataini 15 yawman. Ina maana mwanamke hawezi kuhisabu tena kusema hedhi hii ni ile ile, ikiwa baina ya kumalizika hedhi ile mpaka kuja tena damu kulipatikana siku ngapi? 15. Hii ni ndio uchache. Ina maana lao mwanamke akapata hedhi tarehe 1 mpaka tarehe 3, kisha tarehe 4 asione hedhi, tarehe 5, 6 mpaka tarehe 15 hajaona hedhi, mpaka tarehe 16 hajaona hedhi, tarehe 17 akapata hedhi. Tutamuuliza baina ya wewe hedhi mara kwanza ulipata mpaka siku ngapi? Tarehe 3. Na leo ni tarehe ngapi? 16. Tarehe 4 mpaka 16 katikati yake kuna siku ngapi hizo? Ha? Tarehe 4 mpaka tarehe 4 mpaka tarehe 16 ni siku ngapi? 12. 12 tumepata aqallu tuhri baina alhaidhataini. Tumesema lazima kuhisabu kuwa hii ni hedhi nyingine, kuwe kumepatikana gapu ya siku ngapi? Mwanya wa siku 15, si ndio? Kwa hiyo hakujapatikana mwanya wa siku 15, hii damu iliyotoka na ile ni hedhi moja. Lakini kukipatikana mwanya wa siku 15, kapata hedhi siku ya tarehe 1 kama leo. Manake wanawake hamu yao ni hesabu za tarehe za kizungu. Sawa, twendeni na uzungu. Leo tarehe 1 mwezi wa 4 kapata hedhi. Alfajiri akiinuka damu imetoka. Mpaka kesho alfajiri kaona kumekauka, kuko safi, sawa? Hakukutoka tena damu, utamwambia oga damu yako wewe ni siku ngapi? Siku moja. Haikutoka tena damu tarehe 1, tarehe 2 mpaka tarehe 16 haikutoka. Tarehe 17 ikatoka. Baina ya tarehe 2 mpaka tarehe 17 katikati yake kumepatikana siku ngapi? 15. Hii iliyotoka tena sasa ni hedhi nyingine, sio hedhi. Tumefahamu hapa? Ile sasa twaiambia ni hedhi nyingine, sio hedhi. Kwa nini tukasema namna hiyo? Kwa sababu kumepatikana aqallu tuhri baina alhaidhataini 15 yawman. Nini maana yake? Uchache wa kuwa mwanamke tulimwambia alikuwa kwenye tahara ni kuwa amepata nafasi, hakuona damu kwa muda wa siku 10 na sasa mwanamke huyu aliona hedhi siku moja tu, tarehe 1 akapata hedhi, tarehe 2 akakauka, tarehe 17 akapata tena hedhi, tarehe 18 akakauka. Kashapata tahara ngapi? Mwezi mmoja, lakini akashapata tahara ngapi? Tarehe 18, tarehe 17 alipata tena hedhi, tarehe 18 akitahirika. 18 mpaka tupate tena siku 15, itakwenda mpaka tarehe ngapi? 18 niongezea 10, nifikishie 15, niongezea 14. Si alipata tarehe 1? Ha? Kisha tarehe 1, tarehe 2 akatahirika. Kwa hiyo alianza tahara tarehe ngapi? 2. Jamanini. Alipata Haji Sefu huko? Wewe ufanya biashara utajua kwamba jamaa hukunyenga hela au vipi. Tarehe 1 alipata hedhi, tarehe 2 akafanya nini? Tumesema tahara lazima tuite tahara iwe ni siku ngapi? Haya, twatakiwa ikiwa ameanza tarehe 2 mpaka tarehe ngapi zifike 15? 16. Tarehe 16 hakuona damu kabisa, tutamwambia ni tahara moja ishamaliza, au sio? Tarehe 17 Mungu akajalia akapata tena damu. Tarehe 17 akapata damu.
Tarehe 18 asione damu, ameingia kwenye nini? Tahara. Twahesabu tahara ya ngapi hiyo? Ya pili. Sasa hii tahara twatakaziwe ni siku ngapi tahara? 15. Tarehe 18 ameanza tahara, nipe hesabu ya 15 mpaka tarehe, ndio mpaka tarehe ngapi? Tarehe 2. Tarehe 2 ina maana ukisema mpaka tarehe 2, tukianzia kuanzia mwanzo mpaka tarehe 2 ni siku 30 na ngapi? 32. Siku ngapi hizo? Siku 32. Mpaka tarehe 2 amepata hedhi yeye. Ni hedhi ya ngapi? Ni hedhi ya ngapi? Hedhi yake tumesema siku ngapi? Siku moja. Hedhi ni siku moja. Wewe usimpe hedhi 15. Hedhi yake ni siku ngapi? Siku moja. Tarehe 2 amepata tena hedhi. Tarehe 3 ina maana amefanya nini?
Mtoharika tena.
Ile kutahirika tu, ile lahadha ya kutahirika, ashamaliza eda. Tahara ngapi hizo? Sasa huyu huja umwambie miezi mitatu, wajua maana miezi mitatu ni siku ngapi?
Siku 90.
Ah? Ilikuwa na aweza kuoleka hata mwezi na nusu haijafika. We umweke mtu miezi mitatu, umemdhulumu hukumdhulumu?
Sana.
Fanya hisabu hata ya mtu wa siku 6 au siku 7, haifiki siku 90.
Taibu.
Wajua kuna wanawake mashallah, gapu yao ni ile ile siku 15 tu, amepata tarehe 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tarehe 7 akatahirika. Engeza siku 15 baina ya tarehe 7 hapo. Jamanini, 22. Ina maana 23 ameanza tena. 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29. Kwa hiyo kwenye mwezi mmoja akapata hedhi mara ngapi?
Mara mbili tena.
Huyo mwezi ujao anamaliza miezi miwili tu. Wewe umekuja ukamwambia, amekakuuliza shekhe, mume wangu ameniacha niketi eda vipi? Miezi mitatu. Kivipi mimi miezi mitatu? Kwani mimi sipati hedhi?
Taibu.
Kwa hiyo mwanzo lazima tuelewe, mwanamke yoyote anayeachwa ajitazame, ni mwanamke anayepata hedhi. Ikiwa wewe wapata hedhi, eda lako litamalizika kwa hedhi, kwa tahara ngapi? 3.
Naam.
Lakini sasa suala lazima tuelewe hapa, tahara haiwezi kuhesabiwa kwamba hii twahesabu ni tahara mpaka iwe ni tahara na mume hajawahi kukuingilia. Kwa mfano, mke wako yuko tahara, mke wako yuko tahara,
Doiru.
ametahirika mathalan jana, juzi, wiki iliyopita. Wewe umeingia leo, yani kuanzia yeye aweko kwenye hedhi mpaka ametahirika, hamujawahi kufanya nini? Kukutana. Sawa? Hamjawahi kulala pamoja.
Taibu.
Nafikiri nikisema kulala utakuwa umefahamu, na kiwa hujafahamu si hii mada si yako. Mke wako ametahirika lakini hamujalala. Ukimuacha ile tahara tutaihisabu, tutasema hii ni tahara ya kwanza. Hata ukimuacha, manake umekosana na mke wako, basi nimekuacha. Mke pale pale akapata hedhi, kashamaliza tahara ya kwanza. Yaani ile mwanamke kumtwanga nayo tu talaka kile kishindo. Unajua wanawake zingine wanakuwa niache, kwani mimi naogopa, lakini ukimwacha atalia. Sasa wewe ulikuwa huogopi, kilio hicho cha nini? Ilikuwa ataka akikuacha afanye na sherehe. Ni kweli alikuwa haogopi, lakini ukimwacha, ameniacha, si haba, mzigo mmeutua, lakini utamuona hana raha. Talaka si mchezo jamanini, talaka si mchezo. Sasa mwanamke jamanini, hapa ndipo nifahamu ni vizuri. Mwanamke ukiwa kwenye ile tahara mumewahi kulala pamoja, nafikiri tukizungumzia kulala yafahamika ni nini maana ya kulala. Umelala naye mukakosana, ukamuacha, haihisabu ile tahara, haihisabiwi, haihisabiwi. Subiri apate hedhi, akitahirika ndo anza kuhisabu. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatwambia, idha talaqtumun nisaa fatalliquhunna Liiddatihinna, yani waacheni kwa muda ambao kwamba wataweza kuhisabu ile eda. Mwanamke ni njia moja tu anaweza kuhisabu lile eda kwa mwanamke apatao hedhi ni ikiwa umemuacha kwenye tahara, huja lala na yeye, au mwenye mimba. Mwenye mimba kwa hali yoyote, sababu eda lake yeye ni mimba, hana kuangalia tahara, hana nini. Ukimwata na mimba, eda lake litakwenda na ile mimba. Sasa ikiwa mwezi wa kwanza atajua kukaa tisa, ikiwa mimba ya miezi 9, ikiwa ya mwaka kama ya ngamia, shauri yake. Na ikiwa umemwacha mwezi wa 9 amepata ofa. Pengine ile kumwacha tuna uchungu huja azae, lakini na wewe umekosa, imekwenda na maji, huna nafasi ya kumregelea. Maana yake akizaa eda lishashuka.
Tayib.
Kwa hiyo mwanzo tufahamu mwanamke mwenye kupata hedhi, mwanamke mwenye kupata hedhi eda lake atakaa kivipi? Kupitia nini? Tahara. Tahara ngapi? Tatu. Na tahara ni wakati gani yahesabiwa? Ni tahara ambayo kwamba yule mwanamke hajakutana na nani? Na mumewe. Na kukutana tumeelewa maana ya kukutana. Haya. Wa pili ni mwanamke ambaye kwamba hapati hedhi, ima hajafikia muda wake. Kivipi? Sisi katika madhhabi ya Ahli Sunna wal Jamaa, mimi naweza kukuozesha binti yangu ana miaka 7, naweza kukuozesha na ndoa itasihi,
Taibu.
na ndoa itasihi. Masala ya kumkurubia ni mpaka tuseme kwamba je, huyu aweza kuingiliwa au hawezi. Sasa pengine tuseme ukiwa umemuoa hujamuingilia, ule ukimwata hana eda. Mwanamke akiachwa kabla hajaingiliwa, idha talaqtumun nisaa min qabli an tamassuhunna fama lakum min iddatin ta'taddunaha, huwa hawana eda lolote, hawana eda hawa. Tumefahamu hapa.
Tayib.
Au ni mwanamke maumbile Mungu kamuumba hapati hedhi,
Tayib. Tayib.
huyu akiachwa ni miezi, anahisabu miezi 3. Na napenda hapa tuelewe, ni tukizungumza miezi 3 hatuizungumzii Januari wala Februari wala March wala April, tunazungumza miezi Shawwal, Dhulqaada, Dhulhijja, Muharram, Safar, Rabiul Awwal, yani miezi ya Kiislamu. Useme mimi niliachwa tarehe 1 Aprili mpaka tarehe ngapi? Miezi ya miandamo. Ndio ustadhi? Ndio kawaambia mimi tusione huu mwezi kwa ajili ya Ramadhani tu. Mwezi kuna masala ya kushuka eda la mwanamke ni miezi.
Tayib.
Kisha na napenda nitanabahishe hapa, mwanamke anayekaa eda kwa miezi, wallahi yaisna min almahidhi fa in irtabtum faiddatuhunna thalathatu ashhur, wale waliokapuka, wale ambao kwamba wamekomaa. Sisi kikwetu sema kukapuka. Kukapuka manake mwanamke hapati tena hedhi. Kuna umri wanawake wakifika ushajijua sasa, mimi sasa siwezi tena kuzaa wala siwezi tena kupata hedhi. Yule akiachwa ni miezi 3. Sasa umemuacha kama leo, Kiarabu ni tarehe ngapi? Naam, 16. Tumeshaingia magharibi, itakuwa 17. Umemwata kama leo 17. Nataka hapa muone kwamba mwezi hauendi na Ramadhani tu, hata katika eda una kazi kubwa. Mwanamke ameachwa na mumewe na yeye ni mwanamke hapati tena hedhi kama leo, au mwanamke amefiliwa na mumeo na mume wake kama leo. Mwanamke akifiliwa anakaa eda lake anakaa miezi mingapi? Na siku 10. Asiseme si haba mume wangu ankufa 1 April. Mume wako amekufa tarehe 17 wa Rajabu. Sasa akianza eda la kuhesabu miezi hii Rajabu iende iendavo siku 10, leo si ni 17, ina maana yeye ameanza 17. Mwezi wa Rajabu ukionekana kwa 30 amepata siku ngapi?
Amepata siku ngapi? Kumi na ngapi? Si ameanza tarehe 17, atakuwa amepata siku ngapi? Amepata siku 13. Siku 13 katika 30 zimepungua siku ngapi? Siku 7. Kwa hiyo yeye ajitambue kwamba adaiwa siku 17 kuzikamilisha. Asiseme Rajabu ikiandama kwa 29 amepata siku ngapi? 12. 12, sawa? Tupo? Sisi tuamwambia hata Rajabu ikiandama kwa 29 wewe ni lazima uikamilishe Rajabu iwe ni 30. Wadaiwa siku 10 na ngapi? Amepata 12. Kwa 30 adaiwa ngapi? 18. Pale alikuwa amepata 13. 18. Si Rajabu imefuata kwa 29? Sasa yeye amepata siku 12. 30 ukitaka kutimizia 12, ukitaka kutimizia hesabu ya 30 bado siku ngapi? 18. Kwa hiyo mwezi utakaokuja Shabani atakaa Shabani itakavyokwenda, kwa sababu ataianza kuanzia mwanzo. Mathalan Shabani ije 29, Ramadhani 29, mfungo wa kwanza ije 29. Tutamwambia ameshaka miezi mitatu. Sawa? Sasa kutaka kukamilisha wanne, kwanza wadaiwa siku 18 kama ilikuja 20, kama ilikuja kwa 29. Akikamilisha 18 ndo amekamilisha miezi mingapi? Sasa ongeza na siku 10. Tumefahamu hapa? Ni mwanamke ameachwa, eda lake ni miezi mingapi? Miezi mitatu. Shabani ataufuata utakavyokuwa, Ramadhani ataufuata utakavyokuwa, lakini huu ukiandama kwa siku 29 adaiwa siku 18. Ukiandama kwa 30 adaiwa siku 10, ndo kukamilisha ngapi? 30. Tumefahamu? Asihesabu mimi naanza April, nitaka April full April na nini sijui, baada ya April ndo nini? Mei, baada ya Mei nini? Juni. Hakuna ida la Mei na Juni. Si lako la Mei na Juni. Lako ni la mwezi wa muandamo. Tuelewe vizuri jamanini. Hapa tumefahamu. Kwa hiyo mwanamke asopata hedhi ni miezi mingapi? Na tumeelewa namna ya kukaa miezi. Na kwenye eda pia miezi 4 na siku 10. Asije mwanamke akikwambia mi eda langu litateremka lini, linaanza 1st April. Wewe ukampa April, kisha jamani nisaidieni miezi mimi sijui kamwe. April, May, June, July, ukamwambia baada ya July nini? August tarehe 10 itakuwa limeshuka. Utamteremsha mtu eda bado siku zake. Tahadhari sana, utamteremsha mtu eda bado. Hii miezi ya kizungu ina na 28.
Haina moja.
Inao haina? Huo mmoja unao haina? Tena 28 kuna mwaka mwingine ni 28, mwaka mwingine kama mwaka huu kuna watu walizaliwa Februari 29, mwaka huu hakupata birthday, hakulikuwa hauna 29 ni 28. Ikala kwao. Umeona sasa? Ni makosa. Haya, kuna mingine kama hunu mwezi hunu ni 31st, ni 31. Sasa mwezi ukiwa na 31, sasa wewe utawaongezea watu kwenye eda. Umenifahamu ha? Jamanini, eda halihesabiwi kwa miezi ya kizungu. Usitaje. Wewe mtu akikuuliza swala, ustadhi, mimi mume wangu ankufa first April, mwambie niambia alikufa tarehe ngapi katika mwezi wa muandamo. Ah, sijui, na mimi sijui kukupa hukumu. Short and clear. Wa ila utampa mtu fatwa, utatahammal masulia ni wewe, utatukua jukumu ni wewe. Sema sasa yeye mwenyewe ananiambia, kwani akwambia lazima umpe hukumu? Kwa hiyo mwanzo tumefahamu hapa. Sasa haya, hili eda limewekwa, kuna hikma nyingi. Wenyewe utuambia libaraati rahimi, kwa ajili ya kujua uzao hauna, haukubeba mimba. Sasa tukisema uzao hauna mimba, huyu mwanamke thalathatu ashhurin habebi mimba, kwa nini akae miezi mitatu?
Hapo sasa.
Hichi kijana jana hichi kijibinti cha kuzaazaa tumejua kwamba kimewekwa kwa sababu kuogopea asije akafanya nini, kumbe kawa na mimba asiolewe. Kwa hiyo subiri tahara tatu ndo tutajua kwamba wewe huna mimba. Haya, hili jimama alowatwa ana miaka 60 ataka tena kuolewa. Je, kuna kuogopa pengine ana mimba? Hawa wasokuwa Waislamu walikwenda wakachunguza,
طيب.
wakakuta kumbe mwanamke akiingiliwa leo, mwanamke akiingiliwa leo, ziondosheni hizo simu hapo, mtatushughulisha kila saa. Akiingiliwa leo mwanamke, sikizeni vizuri hapa, angalia Uislamu. Uislamu si adhabu mwanamke kupewa akae tahara tatu, ni faida kwake. Mwanamke akikutana na mume wake leo, ile pale mahala palipopokea maji ya mumewe hapafai kuingia maji yasokuwa yale ya mumewe kwa muda uchache, ni muda wa miezi 3. Kukiingia maji mengine yoyote yasokuwa yale mumewe, atajidhuru yeye au atamdhuru yule mume aloingia.
نعم.
Maanake utanambia Sheikh, lakini sasa huyu kwa ajili ya mimba, mkisema huyu kwa ajili ya kujua mimba, huyu sasa hapati mimba. Ni kwa maslahi. Yale maji hayaondoki, athari ya yale maji hubakia. Ile hedhi ya kwanza ikija ikapunguza, ile hedhi ya pili ikija ikapunguza, ile hedhi ya tatu ikija ikasafisha. Ndio wewe baada ya hedhi tatu akimaliza ukenda utakuta mahala pazuri safi, huna wasiwasi.
طيب.
Sasa haya, huyu ni hedhi husafisha. Je, yule asokuwa na hedhi? Yule asokuwa na hedhi, yale maji yenyewe hupotea ikifika mwezi wa tatu. Ndio ukaona amepewa muda mrefu mpaka miezi 3. Ukaona mwenye hedhi aweza siku 32 na lahadhataini, sababu ile hedhi imechoma yale maji.
طيب.
Acid ile bwana. Usikia mwanamke tumbo la muuma sijui nini, si mchezo. Wewe mwanamume ungepewa siku moja tu ndo ungejua ukamthamini. Mwambia wajiendekeza tu wewe. Hey, baba, si mchezo ile hedhi.
طيب.
Angalia mpaka Mwenyezi Mungu alomuumba akamuondoshea faradhi ya swala. Kwa nini? Ajua kwamba namna gani yuateseka. Nguzo muhimu katika dini ameondoshewa. Ameondoshewa kabisa.
طيب.
Na wewe atakamuondoshee majukumu siku zile.
طيب.
Sio yeye ndo mgonjwa siku zake za ada, na wewe ndo umemletea mahindi ataka kuchemshwa, sijui umemletea nini, ataka kutengezwa, umemletea samaki ataka kufanywa, yeye mwenyewe analalamika. Mkhafifishie.
طيب.
Hapa tumefahamu.
نعم.
Na kuna hikma nyingi, lakini mimi kuna mahala nitaka ndipo napataka hawa wanawake wasione hili eda kwamba amewekewa yule mume, ni haki ya yule mume. Eda kuna haki ya mume kwamba ana nafasi akitaka arudie au asirudie. Kadhalika eda kuna haki ya Mungu, ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kadhalika eda kuna manufaa yake yeye. Sasa kuna wanawake wengine hukwambia mimi mume hakuniweka eda nitaolewa. Utajidhuru, utajidhuru wewe, utamdhuru na ule alokuoa.
طيب.
Na wewe mwanamume usiwe na haraka hivyo, kuwa na makini. Utamsikia mwanamume, kwani ukuangalia eda? Kama kuangalia basi ya nini wewe kuteseka, afadhali tuoane bwana. Shauri yake atakwenda kupambana naye na Mungu, kwa nini hakukuangalia? Ndio, yeye hakukuangalia eda. Kwa hiyo lugha ya kuangalia na eda, ana masuhulia yake, ataulizwa mbele ya Mungu. Na wewe kiwa hukukaa eda, ni masuhulia yako mbele ya Mungu.
طيب.
Sasa kuna wanawake wengine henda wakaolewa bado wao wako kwenye eda, na hapa makosa ni watu wote watatu.
طيب.
Yoyote alomuoa mwanamke kisha ikatabayan kwamba ule mwanamke hakumaliza eda, twamwambia wewe mume una makosa na wewe mke una makosa, na makosa makubwa ni kwa yule aliowaozesha. Ilikuwa mimi kama shekhe, kama sijasema mimi ni shekhe, mimi kama shekhe amenijia mtu ataka kuoa, nimuulize yule mwanamke, wewe athayibun am bikrun, wewe ni msichana au ni mke mkuu?
طيب.
Akinambia ni thayib, kazi rahisi, maana hajawahi kuolewa, kwamba huyu haiwezekani kuwa yuko kwenye nini, eda, au sio?
طيب.
So, matatizo akikwambia mimi nimeachika au mimi niliolewa, hapo sasa ehe, uliolewa kisha tukaachana, kabla hujamuuliza kitu chochote, alikuacha vipi?
طيب. نعم.
Pengine yeye anahesabu ameachwa, kumbe hajaachwa.
طيب.
Kwa mfano umemuuliza akakwambia mimi mume wangu aliniambia haya, nenda zako kwenu. Sasa nenda zako kwenu ndo mmekuacha? Lakini yeye akahesabu nenda zako kwenu, na mume hamuulizi be wala te, yani hamuulizi kheri wala shari. Mke akajihisabu kwamba tayari mimi akashafanya nini, akajikalia eda, akamaliza, akajitafutia yeye mwenyewe tena na mchumba kutaka kumuonesha yule mume.
طيب.
Yeye amehesabu kwamba mimi kuambiwa nenda zako kwenu ni nini? Ni talaka.
طيب.
Lakini nenda zako kwenu si talaka.
طيب. طيب.
Yaweza kuwa ni talaka, yaweza kuwa ni kinaya cha talaka.
طيب.
Tutajuaje? Tutakuja tukuulize wewe mume, huyu mke wewe umemwambia nenda zako kwenu, lengo lako la kumwambia nenda zako kwenu ni nini?
طيب.
Ah, lengo langu kwamba mimi si mke wangu tena. Sasa tumejua kwamba wewe huyu mke si
طيب.
au amenambia usiniulize tena lolote. Sasa usiniulize tena lolote ndo talaka, kwa sababu talaka yamewekewa matamshi yake.
طيب.
Kama wewe ulikuwa humtaki, na sisi wanaume jamanini, hebu kuweni wawazi, usiogope, mwambie tu mtu kama bwana, wewe mpaka sasa si mke wangu tena, au mimi si mume wako tena.
غير طيب.
Ya nini mpaka upeleke lugha, tutafute watarjamani wenye kufasiri, kuulizane, umwambie mtu angalia, sikiliza, kila mmoja mbali mbali ngoma. Sasa mbali mbali ngoma ndo maana yake nini?
طيب.
Weka kitu wazi, kieleweke, kifahamike, kitambulike. Mimi si mume wako tena, nishakuacha. Kazi umemfupizia. Sasa mwanamke aliambiwa usiniulize chochote au usinipigie tena simu. Yeye akahesabu usinipigie tena simu, maana mimi ni na wasiulizie.
طلقك. الله.
Ukiozesha wewe shekhe makosa, mwambie la, subiri, nipe namba ya mume wako.
نعم.
Halo, salamu alaikum, wewe ndio fulani, wewe ulikuwa umemuoa fulani, ulimuata? Mimi si muata kamwe. Ha, wewe ulikuwa umuozesha. Sasa masala, mbona haniangalii, mbona nini, mbona nini? Haya ilikuwa masala mbali, ilikuwa mke ana haki, mke ana haki, mumewe hamwangalii hata siku ya pili. Ende kwa Shekhe Nuh, Shekhe Nuh, mume wangu haniangalii na uwezo anao. Amwite mume, kwa nini humwangalii na uwezo unao?
طيب.
Sitaki kumwangalia au sina uwezo. Haya, mke ametaka fisahi, afisahi ndoa.
طيب.
Na hili ni darasa nalo ndefu la kueleza masala ya kufisahi.
طيب. طيب.
Lakini kwanza wewe shekhe, jua, je, kaachika?
طيب.
Umejua hakika ameachika, amekujia na cheti. Kule kwetu sisi tuna cheti Rabistara, sio kwa manake Kenya haiaminiki, kila kitu kumekuwa kufanywa foji, asijaka kujia na cheti yani wewe taka uhakika iwe kwa Mola wako huna jukumu. Umepata uhakika kwamba ameachika, haya umekaa eda lini? 1 April. Eda ni hilo limehesabiwa kizungu. Mume wangu amekufa, alikufa lini? 1 April. Mwambie sitaki 1 April. Naambia Kiarabu ilikuwa lini sijui, nenda katwali, ukipata uje usome.
طيب.
Ah, basi shekhe, si unifanyie hesabu. Si kazi yangu mimi kukufanyia hesabu. Sije ukafanya hesabu ukakosea wewe. Yeye mwate yeye akupe hesabu, wewe utampa.
طيب.
Tumefahamu vizuri? Tumefahamu vizuri. Ukishakuhakikisha kwamba alikuwa hana eda, hapo ndio muozesha. Sasa wewe hukuhakikisha, Shekhe amekuja mume na mke huko ameatwa, nataka uniozeshe. Umeozesha, kisha ikabainika kumbe, ukasikia darasa la shekhe katika mashekhe, ndo ukaenda ukiangalia, hii mimi nilikuwa sijamaliza eda. Umeolewa, uko ndani ya eda. Nini hukumu ya ndoa kama hini?
طيب.
Hukumu ya ndoa kama hini ni batil.
غيره.
Wajua maana batil? Yani ni haihesabiwi tena kama kuna ndoa baina yako wewe na yeye.
طيب.
Hakuna,
طيب.
hakuna ndoa. Na linalobakia sasa, lazima huyu mwanamke akamilishe eda la huyu alokuwa alomuacha mwanzo, akamilishe, kisha aketi istibra kwa huyu mume huyu alo
نعم. مو.
hakumuoa, tuite tu ameoana.
إيه.
Tumefahamu hapa, ile ndoa imetanguka.
نعم.
Sasa huyu mume alokuwa amemuoa amemtwanga mimba, tutamwambia mtoto ni wa halali ikiwa muliozeshwa na ikiwa mulikuwa hamujui, au kama ilikuwa twende nawe bwana, nani atajua? Kumbe mke ajua yeye hajamaliza eda na mume ajua kuwa hajamaliza, asli hakuna ndoa. La, mume amejitahidi kuulizia na muozeshaji amejitahidi kuulizia, lakini mwanamke ndo alificha ficha. Baadaye mke akarudi kwa Mola wake akaona, mimi shekhe, kweli mimi niliolewa nilikuwa sijamaliza, lakini pale wajua tena ayyam jahilia, ayyam jahilia kabla kutumilizwa mtume. Usiseme ni ayyam jahilia. Ukifanya sasa kwa kama mimi ndio
طيب.
mwenye kuhukumu wa kisharia ningekutwanga mbati.
Ndio.
Ayyam jahilia ni kabla mtume hajatumilizwa.
طيب.
Baada ya mtume kutumilizwa hakuna tena jahilia.
Naam.
Twende kinyume, twende kinyume. Ameachwa hajamaliza eda akawa huzini. Huku tumesema ameolewa kwenye eda, ndoa imebatilika na lazima lile eda lilobakia afanye nini?
Amalize.
Akamilishe. Ulikaa tahara ngapi? Hata tahara moja. Basi keti, anza uketi tahara tatu. Tena madhehebu kama ya Imam Ahmad bin Hanbal asema huyu mwanamke tahrumu alaihi ala taabidi, hafai tena kumuoa.
Ndio.
Kwa nini? Kwa sababu kuna kaida yasema man taajjala bi shay'in qabla awanihi uqiba bihirmanihi. Si umefanya haraka wewe, umekoseshwa kabisa.
Ndio.
Waswahili kwambia mwenye pupa hadiriki kula tamu. Ukiwa na pupa hutodirika kula tamu. Kuwa makini. Kwa hiyo huyo ameharamishiwa, lakini kama sisi madhehebu yetu ya Imam Shafi, la muate amalize eda kisha rudi tena. Maana bila shaka utarudi, au kama utanena mwanamke muhuni sitaki tena. Sasa lau angekuwa amezini, uko kwenye eda akazini, haya maliza eda. Wako wanawake namna hiyo, tena hufanya hati kumuonesha ule mume.
Naam. طيب kabisa.
Je, ile zinaa ya haribu mzunguko wa eda? La, zinaa haiharibu mzunguko wa eda. Ate yeye na azini yuendelea vile vile kwenye eda, ila ajue ni kwamba yuwafanya jambo lililokuwa baya sana.
طيب.
Usiketi eda kwa ajili ya mume, keti eda kwamba Mwenyezi Mungu ndo alokuwekea ukae eda.
Eda. طيب.
Tumefahamu hapa vizuri. Haya ni baadhi ya masala, manake wako wengi wamewahi kuoana ndani ya eda, ndani ya eda.
Naam.
Ima ni eda la kufa ni hayo, amehesabu kizungu likenda makosa, au ni eda la kuatwa amehesabu makosa, au hakuketi eda, au amepawa fatwa tofauti. Kwa hiyo hakikisha ndoa yako, ukimuoa mwanamke aloatwa, hakikisha kule kuatwa kwake kulisihi, usije ukajiolea mke wa mtu bado.
طيب.
Na nyinyi wanawake mkiona Mumepewa matamshi tofauti tofauti, hamuyaelewi, ulizani kabla hamujahukumu. Mume wangu amenambia kadhaa, je, hii huwa ni maana yake ni talaka? Taka uhakika, hii ni talaka au si talaka? Usije ukahukumu kitu ni talaka na kumbe si talaka, na usije ukahukumu kitu si talaka na kumbe ni talaka. Man lam ya'lam dha falyasali man lam yajid mualliman. Ukiwa hujui uliza. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia innama dawaul ayyi as-sual. Nimemaliza mimi ustadhi, usiondoke. Usiende.
Ustaz, swali naomba kuuliza.
Nafikiri hapa yamefahamika. Hapa ustadh, wapi?
Bado sijafahamu vizuri. Hili swali ulizungumzia la mwisho hapo. Huyu mwanamke aliyokuwa ameachwa alafu akumaliza eda
Akazini.
akaolewa au akazini.
Kwa sababu hukumu ni tofauti. Akizini ni tofauti na akiolewa ni tofauti. Akiolewa lile eda hustop. Itakapokubainika kwamba ile ndoa si sahihi, manake bila shaka hatuwezi kusema ameolewa, ila kwamba wakati wa kuozesha sisi tulijua kwamba ni sahihi ndo tukamuozesha, kwa sababu hatuwezi kuita ameolewa ila ni kwamba ameolewa. Lakini kisha ikatutabayan kwamba kumbe ameolewa ndani ya mujarradi ya kujua ameolewa ndani ya eda, ile ndoa yafanya nini? Yabatilika. Yabatilika. Ikibatilika ina maana twamuuliza, wewe ulikaa tahara ngapi? Upo. Wewe ulikaa miezi mingapi? Kile kilobakia akikamilishe.
Hiyo swali liko hapa sasa. Anakamilisha kwa kuzaa ile mimba au atakamilisha baada ya kuzaa ile mimba?
Sasa sisi hatujamueleza ana mimba au hana mimba.
Ana mimba sasa ndio swali.
Ana mimba, la, atazaa mimba kisha ndo akamilishe. Kama ametwangwa mimba, zaa mimba, baada ya mimba ndo atakamilisha lile eda. Ile ikiwa ile mimba ilikuwa ya ule mume, ataendelea naye. Mume ni ule ule alomwacha mwanzo. Yaani, na utakuwa babu kubwa. Yaani mume amemwacha mkewe na mimba. Mke akaenda kafungisha ndoa juu ya hiyo hiyo mimba. Kwanza hii haramu. Na hii ndio hadithi iliyotukataza Mtume swalla sallam akatwambia, naha Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam an yasqiya ahadakum zar'a ghairihi. Hii hadithi nitakaifahamike vizuri. Maanake watu sangine hukwambia mwenye mimba haoleki. Je, ni kila mimba? Nishati mimba yenyewe iwe inao sehemu ya kunasibishwa. Shati ile mimba yaitwa hii ni mimba ya fulani, na hatuwezi kusema ya fulani ila kwamba ule fulani aliwahi kufanya nini? Kumuoa. Ina maana mimba ya nje ya ndoa haina mwenyewe, na ni haramu kusema hii mimba ni yangu. Ukisema hii mimba ni yangu, kwamba wewe umejitangazia kuwa ni mzinzi. Mimba ya nani? Ni yake yeye mwenyewe mwanamke. Makosa haya hutokea sana. Mwanamke hupata mimba, kisha ule mwanamume akasema ile mimba ni yangu. Utamsikia mtu hukuuliza, ustadh, nimemtwanga mwanamke mimba, kisha ile mimba ni yangu, nafaa mimi kumuoa? Ilikuwaje kama yako? Kwani wewe ulimuoa? Hufai kuinasibisha mimba yako. Mimba haiwezi kuwa ni ya mwenyewe ile ikiwa ilitanguliwa na ndoa. Pokea, asikie kwa kwenye darasa. Pokea, peleka juu. Mimba haiwezi kuitwa ni ya fulani ila ile ule fulani alikuwa amefanya nini? Amemuoa. Sasa ikiwa amemuoa, ikiwa alikuwa amemuoa, ni sawa, ile mimba ni yake. Mpe huyo, mwambie amsikilize, ataka nini? Msikilize huyo. Lakini hakuolewa, ile mimba ameipata nje ya ndoa, ile mimba si ya mtu. Yule mwanamke ambaye kwamba alitiwa mimba nje ya ndoa afaa kuolewa na mwanamume yoyote, ni kama hana mimba. Sasa lakini si Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza mtu an yasqiya zar'a ghairihi, kunosheleza mimba ya Unajua kuna miti inaota njiani, kuna na miti inaoteshwa na wenye miti, au sio? Sasa ile miti ya njiani ni miti, si miti? Lakini ina wenyewe, ndo zile mimba za nje nje ya ndoa. Sasa wewe ukitaka nosheza, ukitaka kokoa, ngoja kuni si ni miti, lakini utaingia shamba ya mtu ukate? Kwani ile shamba uliokuwa na msitu si kuni? Lakini ina mwenyewe. Na ile ambayo ni mwitu haina mwenyewe. Ukitaka kanosheze izidi kukua, ukitaka ikate. Na lile jimimba lilotiwa nje ya ndoa ukilitaka likomoe, ukitaka liongezee likue zaidi. Kama una uwezo wa kuongeza ya pili hapo hapo juu, engeza. Na maanisha hivi jamanini, sallu ala nabii, kuwa mwanamke akiwa ile mimba haina mwenyewe afaa kuolewa. Sayyidatuna Aisha atuambia innal harama la yuharrimu halala, haramu haiwezi kuharamisha halali. Kuoa ni halali, ni kuoa ni haramu. Ile mimba ya halali ni ya haramu. Kwa hiyo haramu haiharamishi halali, haramu haiharamishi halali. Yule alomkusudia Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mwanamke ambaye kwamba ameolewa akapata mimba, twaheshimu ile mimba. Lakini huyu alotembea akatongwa mimba, yangu mstiri. Lakini usimuoe kwa kuitakidi hii mimba ni yako, hata kama una hakika ni wewe, si wewe. Tumefahamu ha? Kwa hiyo mimba inayoheshimiwa na mimba inayotambulikana ni mimba lazima ilitanguliwa na nini kabla yake? Na ndoa. Mimba ambayo haikutanguliwa na ndoa, mimba kama hiyo haitambulikani. Naona mimi nimechukua muda mwingi na leo nilikuwa nimepanga nisizungumze hata kidogo, lakini kuna mmoja leo kaniuliza haya masala, nikaona na mimi hapa nipate niyaelezee. Nafikiri sasa ikiwa ulikuwa wasinzia sinzia, sasa tafadhali usisinzie, kuwa karibu sana, sikilizia sana kwa makini sana. Nampisha ndugu yangu. Kuna mtu ambaye hajaelewa hapa katika haya nilozungumza mimi? Naam. Aha.
Katika madhara ya kuingiliana pale, huyu mwenye mimba tumeambiwa kwamba katika ile tohara tatu.
Naam. Asiingiliwe mwanamke.
Naam,
Naam. Suala alouliza, tumesema moja katika hikma za kuwa mwanamke akaeda ni kuwa kwamba yule mwanamke hatakiwi kwa muda fulani kutangamane maji ya wanaume wawili sehemu moja.
naam, tayib, naam, tayib,
Wajua wasokuwa Waislamu walisema nyinyi Waislamu muna ubaguzi. Kwa nini nyinyi mume mmoja awe na wake?
wanne,
Kwa nini mwanamke mmoja basi hamumruhusu tu mwanamke mmoja awe na waume wawili tu, hata si wanne?
wawili,
Yaani mimi na Ustadh Jafar tushirikiane kwa mwanamke mmoja. Wao wanasema hivyo.
naam,
Wakenda wakagundua, unajua miaka ya 70 kule Amerika, hata si 70, kwenye 68, 67 waliweka sehemu kwa wale vijana wasioweza kuoa waje wajisaidie kwa wanawake.
naam, naam,
Wakawafungulia wanawake sehemu, watakuja vijana wastarehe na wao, lakini wakawapa sharti kila baada ya miezi mitatu wale wanawake waende kufanyiwa nini? Uchunguzi.
naam,
Kila baada ya miezi mitatu wakafanyiwe uchunguzi, vipimo. Hakulikuwa hakuna ukimwi, hakuna sijui nini, hakuna nini, hakuna yoyote. Wakaulizwa kwa nini lakini nyinyi mwafanyia vipimo? Wasema sababu maji ya kiume yakikutana maji tofauti husababisha madhara fulani.
naam,
Kwa hiyo yatakiwa maji ya mwanamume yasikutane na maji mwanamume mwingine ila baada ya miezi mitatu.
tayib,
Akasema kwani sasa, akasema Je, wale Waislamu walioa wanawake mmoja, wawili, watatu, wanne? Akasema madamu maji ni yale yale, kwa sababu mwanamume hatukui kwa mwanamke kitu,
طيب
mwanamume hatukui kwa mwanamume kitu, kwa mwanamke kitu, yeye henda akamwaga kitu, ila pale anapoingia pakiwa pako pabaya pamuathiri na yeye, kuna worm fulani, kuna vidudu fulani wamuathiri na yeye.
طيب طيب
Sasa lakini madamu mume ni huyu huyu, ni huyu huyu, leo amekwenda kwa Nana Khadija, kesho amekwenda kwa Aisha, kesho amekwenda kwa Hafsa, kesho hakuna mwingine alopita, ni yeye yeye. Hawezi kuweka madhara, kwa sababu yanaokuja tena siku nyingine akirudi ni yeye yeye, maji yake yeye.
طيب طيب طيب
Wewe una wake wanne, leo umelala na huyu, au asubuhi huyu, adhuhuri huyu, alasiri huyu, magharibi huyu, isha huyu, na kesho ukawafanya hivi hivi. Ulioanza alfajiri siku ile ukaanza ukamweka ndoa mwisho, huwezi pata madhara.
طيب
Lakini kukiwa tu kuna wapili wako, hitajia madhara.
طيب
Sasa wajua tena kuna simu za Kichina zile uambiwa China number 1, kuna na China zile hazijambo jambo, au sio? Kuna zile siku mbili tatu tayari zisha lepuka. Na binadamu pia namna hii nini, kuna wengine akigusa pa shoti tayari, kuna wengine hutukua muda, lakini hapafai mwanamke Mungu alivyomuumba hastahiki chini ya miezi mitatu kuguswa na mwanamume mwingine.
طيب
Tumefahamu?
نعم
Sasa huyu asema akiolewa bado hajamaliza eda atadhurika. Akizini, kuzini ndo zaidi. Kuzini madhara makubwa zaidi ni kwamba kuna na madhambi haswa.
نعم طيب
Na jamanini, tusiogope ukimwi, tumuogope Mola aloleta ukimwi.
طيب
Ni afadhali upate ukimwi kwa halali kuliko upate afia kwa madhambi.
طيب
Sijui mmenifahamu hapa? Ni afadhali upate ukimwi halalan tayyiba kuliko upate afia kwa haraman khabitha.
نعم طيب
Hasira za Mwenyezi Mungu ni mbaya kuliko ukimwi.
نعم
Lakini leo ukimwambia mtu usifanye jambo fulani haogopi, lakini ukimwambia bwana tena ule fulani watu mtaja sana na ukimwi, ushampa wadhiwa short and clear. Kwa hiyo tumuogopeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukitaka kuoa tutake kutoka shakani. Mambo mawili haya, tusijiingize tu haraka haraka, pesa na abdhaa na mambo ya ndoa. Kuwa na uhakika huyu anayekuozesha ni baba yake kwanza, na mambo ya pesa, kuwa na hakika hizi pesa ni za halali, huu muamala unaofanya ni wa hakika, hauna matatizo, kabla hujaingia. Usije ukaingia kisha ukataka kutupa sisi kazi. Ustadhi, ikiwa mimi kadhaa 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 hukumu yake ni nini? Na ushafanya, wataka kukwambia mimi hukumu yake ni nini? Ustadhi, ikiwa mtu amekwenda kukopesha riba hukumu yake ni nini? Sasa wewe ulikuwa unataka mimi nikwambie nini na wewe umeshakopesha? Wewe ulikuwa unataka kabla sijakopesha. Sasa subiri, subiri alionena Mwenyezi Mungu, fadhanu biharbin min Allahi wa rasuli, hukumu yake jipange, vita vya Mungu na mtumi kama utaviweza.
Ndio طيب
Ungeuliza afalam yasalu idha uyu, Mtume swalla sallam alisema kwa nini wasiulize walipokuwa wamejingikiwa, yani walipokuwa hawajui. Innama dawaul ayyi as-sual, dawa ya ujinga kuuliza.
nikuuliza طيب.
Wallahu wa rasuluhu a'lam. Naam. Aha. Haya. Ni ndani ya hii mada.
Naam.
Manake kuna mmoja hapa anakuja, huyo ni all weather.
Naam.
Kuna chaendelea, tumbo ni kata.
Naam.
Na hakuna kesho.
Shekhe,
Naam.
eda ni nzito. Sisi tunaona eda, wanasema eda mtu akiifiwa anaifiwa, alafu sasa pale kuna masharti yanasema ile kukaa ndani. Kuna sisi tumezoea watu wamama wanasema.
Yaani kwa ufupi mimi nikusahilishie, maanake utatafuta hili, anayefiliwa atakiwa akaeda vipi?
Naam, tayib.
Naam.
Maanake utakwenda huku urudi huku na swala si ni hilo.
Tayib, tayib.
Unataka kujua anayefiliwa astahiki kukaa eda vipi?
Tayib.
Aiwa.
طيب.
Sisi hatukuelezea hapa anayeachwa yuakaa eda vipi. Sisi tumesema tu muda wa kukaa, lakini namna ya kukaa eda. Ukiwa umeachwa talaka moja, umeachwa talaka mbili, wewe ni kama mke. Ulipokuwa mke ukikaa vipi? Ndivyo kao ulivyokuwa, haina tofauti. Ukiachwa talaka tatu, tofauti ni kitu kimoja tu, kuwa mume halazimiwi kukupa kula ila ukiwa una mimba, lakini maskani anakupa kama kawaida. Ukimwacha mke talaka tatu, haikulazimu kumpa kula, kula atajitafutia mwenyewe, lakini maskani utampa. Ila akiwa na mimba, akiwa na mimba humpi yeye, waipa ile, sababu mimba ya nani?
Mimba ya kwako.
Ya kwako.
طيب.
Ama ukimwacha mke talaka moja au talaka mbili, haina tofauti na alipokuwa mke wako, utamlisha kama kawaida, utamvisha kama kawaida. Sema tu pangine umemwacha wewe uko safari, umemwacha wewe ukatoka ukamwachia nyumba pale, saa nyingine ulikuwa ukileta vazaidi kwa ajili ni mke kulikuwa kuna mapenzi, au sio? Sasa hakuna mapenzi, ulikuwa ukiletewa, sasa utaitewa mihogo, almuhimu mpe chakula ambacho chastahiki yeye kufanya nini? Kula. Umefahamu? Lakini vile va zaidi zaidi, sijui kumwongezea na ndizi na maparachichi na mananasi, sasa sahau mpaka urudi kwenu.
Tayib.
طيب.
Sasa alofiliwa atakaa vipi? Yajibu ala almutawaffa alaiha alihdad, ya lazimu kwa mwanamke alofiliwa na mumewe alihdad. Nini maana alihdad? Ai tarku zina, hafai kujipamba. Lakini si lazima ajifinike nguo kichwani, si lazima avae nguo fulani, si lazima akitembea asitembee kwenye ardhi bila viatu, bila soksi. Jamani, ni mtawaua wanawake.
Tayib. Tayib.
طيب.
Au akitaka kwenda choni mpaka apelekwe na watu huku na huku. La, la, la.
Tayib.
طيب.
Mwanamke alofiliwa na mumewe, hata kama hana mwenye kumtumikia, afaa kwenda mwenyewe dukani kujinunulia. Kama ana biashara zake hakuna mwenye kumsimamia, afaa kuzisimamia yeye mwenyewe.
طيب.
Aweza kuzungumza na watu kwa simu,
Tayib.
afaa kuzungumza na watu. Wajua mwanamke hakukatazwa kuzungumza na mwanamume, lakini ameambiwa fala takhdha'na bilqawli, ukizungumza usijiachie, usijimwage na usizungumze yasokuwa na maana, zungumza la dharura.
Naam. طيب.
Lakini kila siku ustadh, suala kadha kadha, leo mume wako amekufa, ati mwambie mtu mpigie simu ustadhi umuulize. Kwani wewe ukiniuliza mimi ndio itakuwa nini? Umeharibu eda?
لا.
Wataka kunitongoza, wataka kuniuliza?
طيب.
Uliza, hakuna tatizo. Kwa sababu mimi lao kama nilikuwa naamiliana na wewe biashara, ningefaa kufanya biashara na wewe kama kawaida.
نعم.
Kwa hiyo mwanamke hafai kuvaa nguo ambayo kwamba yahisabika ni ya zina. Pambo lolote katika kula, atakula chakula cha kawaida. Chochote kitiwacho katika chakula kwa ajili ya pambo pambo hafai. Kwa ajili ya pambo, kuna kitu kwa ajili ya tamu, si kwa ajili ya pambo. Mathalan, iliki hutiwa kwa ajili ya pambo, asile vyakula vya iliki. Ni kama muhrim.
طيب.
Iliki si tunaijua? Iliki ni pambo, lakini sukari si pambo. Sukari ni kwa ajili ya tamu.
طيب.
Hakuna kwambia hunukia sukari. Umefahamu?
طيب.
Kwa hiyo havai nguo ambayo kwamba hii nguo hii ya kusudiwa ni nini? Ni pambo.
نعم.
Lakini nguo haikusudiwi pambo, iwavaa.
Habari.
Rangi ambayo kwamba rangi hii kuvaa huwa ni pambo, hatovaa. Lakini hati apigwe nguo nyeusi tu au nguo nyeupe, ati TV ifinikwe.
طيب.
Mi siku zote husema mwanamke akiwa na eda la kufiliwa, akifa na yeye kwenye leda wa peponi moja kwa moja. Maanake kwanza haati tasbihi, hasengenyi, hagombani, mashallah, na mawaidha pia huguria kwake.
طيب.
Ikawa siku hizi ukasikia darasa kwa fulani, Kuna nini kwa fulani au kwa kwenye eda? Yaani yeye Mungu ni siku zile za eda, ngoja amalize eda, aliokombee Mungu amrahamu. Hii ndio hali ya wanawake wengi.
Taibu
Jamani, ni mama zetu, lakini lazima tueleze ule uhaki.
taibu.
Usishike dini. Wa minan nasi man ya'budu llaha ala harfin. Hatari, kuna watu muabudu Mwenyezi Mungu kwa matukio tu. Matatizo fulani yakimpata hatoki msikitini, lakini mambo yakinyoka, manake Waswahili wamezoea akikuona na tasbihi kwamba siku hizi umepigwa na ulitima.
Allahu
Manake mambo ya muendeo sawa huwa misikitini misikitini hukimbia hukimbia kimbia, lakini mambo ukionekana wewe siku hizi umeshikana shikana na mambo ya tablighi, siku hizi umekuwa tasbihi tasbihi, wambia jamaa miskini mambo amemharibikia.
tena.
Yaani Mungu hatumwabudu ila haifai. Kwa hiyo mwanamke alowatwa, mwanamke aliyofiliwa ataepuka yeye lazima alihdad, kuacha tarku zina, kuvaa kitu chochote kwa ajili ya pambo la, lakini yuachana nyele zake, yuwaoga, hatumii tu sabuni za mapambo, lakini yuwakaa smart.
Naam, naam.
Sio kwa mwanamke akikutokea nyele utafikiri kama ule jini wa alfajiri, law itala'ta alaiha lawallaita minha firaran wala mulita minha ru'ba. Yani akikutokea hivyo ghafula waweza kusema a'udhu billahi minash shaitani rajim, Allahu la ilaha illa, ukaona mama na jini, kumbe la. Mwanamke hata ameruhusiwa kisharia atoke ende kwa jirani zake akafanya nini? Kuzungumza, lakini arudi kulala kwake.
Kwake taibu.
Na haya ni mansusi katika vitabu vidogo tu vya kifikihi.
Naam bwana,
Aruhusiwa atoke ende akazungumza na marafiki zake jiranini, lakini ahakikisha usiku alale kwake.
kwake taibu.
Hafai kwenda kutoka bila dharura.
Naam,
Manake kuna na matatizo mengine hapa nielezee.
naam bwana.
Mume mwagalapo, mke mwababati, sawa?
Tayib.
Mume akamfuata mke wapi? Mke akaja kukaa na mumewe wapi?
Wala
Galapo. Mume akifa, mke hutukuliwa akapelekwa wapi? Hafai, haifai, lazima aketi eda pale alipokuwa akikaa.
ndio.
Mke jamanini, ambaye ana eda hatoki ila kwa dharura. Dharura gani ya kumtoa hapa kumpeleka mpaka Babati? Nyumba wenyewe haitaka masala mbali, lakini nyumba pengine ni yake haswa.
Bwana.
Lipi likutoalo wewe?
Tayib.
Au yuko Babati, wanaishi Babati, mume amekuja kuzikwa Galapo, yeye atoke Galapo amfuate mke, mume kuja kuzika, haramu.
Naam.
Tupo.
Naam.
Mke wa Morogoro, mke Morogoro, mume
Galabu.
Galapo, huishi hoko, pengine ulipata zare, ukapata mke wa Morogoro kwambia ndo nioe, ukajiolea, akakwambia, ukapata kama Saidatuna Khadija, kila kitu juu yangu mimi, usiache nafasi kama hiyo.
Bwana. Hazipatikani hizi bwana.
Sasa umekufa Morogoro, wataka kuletwa kuzikwa kwenu wapi? Galapo. Mke akasema na mimi nitamfuata, unamwambia la, bakia hoko hoko.
Mume. Naam.
Sasa sitowahi kumuona. Kwani ukimuona ndio itakuwa nini? Haifai kuondoka.
Tayib.
Tumefahamu hapa.
Naam.
Nafikiri nimemaliza swala lako.
Safi.
Naam.
Sheikh, nilikuwa naomba tu utupanue kidogo katika masuala ya ile ndoa iliyobatilika pasina kuelewa kwamba walioana pasina kujua kwamba ndoa nani eda imeisha au haikuisha, ukapata mtoto pale, mirathi yao itakuwaje?
Mtoto nimekwambia, mtoto ni wa halali nasibu, yuanasibika. Yuanasibika huyu mama, mamake na ule baba mbabake. Lakini ndoa tu sasa twawapambanua wale, kwa sababu alimuoa, lakini ile ndoa ilikuwa ni batil. Ile ndoa baada yake
Ndio ikawa bati.
lakini lau angekuwa yeye ajua kwamba huyu hafai kuoleka, asli tungemwambia haoleki.
Haoleki.
Yeye alipomuoa kwamba ajua mimi nafaa kufanya nini, na mwanamke anajua kwamba yeye afaa kufanya nini, lakini twende kinyume.
Kumuoa. Kuolewa.
Mume anajua yeye kwamba huyu afaa kuolewa, lakini mke mwenyewe anajua mimi bado sifai.
Sifai kuolewa.
Tutamwambia kwa mke kila akikutana na ule mume huandikiwa yeye huzini.
Mume miskini hana makosa, na kwa mke itakuwa mwanaharamu wake, kwa mume mwana halali.
Ndio.
Tumefahamu ha?